Kuna mambo mawili ambayo Zuchu alipaswa kuyazingatia baada ya kufunga ndoa yake na Diamond Platnumz. Si ya lazima, lakini ni mambo ya muhimu. Jambo la kwanza, Zuchu alipaswa haswa kwenda kutoa shukrani aidha kwenye vituo vya watoto yatima, aidha kwa wazee wasiojiweza, ama kwa watu wenye mahitaji maalum, ama kuwaona wajane kama shukrani kwa Allah wake kwa mambo na maswaibu yote aliyopitia, ama kama shukrani kwa Mwenyezi Mungu wake kwa maswaibu aliyoyapitia kabla ya ndoa yake. Na maswaibu hayo yanafahamika kwamba kuna watu waliweka kauzibe, kuna watu walimuombea mabaya, kuna watu walisema ndoa yake haitatokea, kuna watu walisema hataolewa na Diamond Platnumz, kuna watu walimsema vibaya vibaya sana. Anyway, na inawezekana na mimi kwa namna moja ama nyingine, lakini mimi sikuwa kama wale, ile isipokuwa tu labda na mimi nilionyesha wasiwasi wangu mdogo, lakini kuna watu ambao walikuwa wanamdhihaki kabisa, wanamdhihaki kabisa Zuchu. Kwa hilo mimi nafikiri kwake lingemfaa zaidi. Lakini jambo la pili ambalo lilimpasa Zuchu, lilimpasa kuto kufanya hilo jambo, ni jambo la Zuchu kwenda kwenye bio yake ya Instagram na kuandika kwamba Mrs. Nasibu. Very bad. Very, very, very bad. Kwa sababu what she is doing is like she want to prove people. She want to prove people. Wale ambao walikuwa wanasema aolewi hatimaye kaolewa. Ni jambo baya sana. Kwa sababu ubaya wake ni kwamba lina matokeo mazuri kwa muda mfupi ambao pengine anajifurahisha yeye ama anajipa furaha yeye, lakini lina matokeo mabaya sana kwa kipindi kijacho mbeleni kwa sababu maisha yanaendelea. Ninasema hivyo kwa sababu kuna watu ambao kwenye maisha yao wamezoea kutunza kumbukumbu kwa ajili ya masimango ya baadaye pindi ambapo linatokea anguko kwa watu ama kwa mtu fulani. Sasa imagine kwenye kundi lile la watu ambao walikuwa wanamsema vibaya kwamba Zuchu huwezi kuolewa na Diamond, Zuchu huwezi kuja kupata ndoa. Saizi umepata ndoa, ni kweli umeandika pale, wanasema okay, tunasubiri. Watu wana ma screenshot yao pale kwamba Mrs. Nasibu. Sasa siku tunajua kwamba hizi ndoa zina ups and down nyingi, kuna kukwaruzana, kuna kukorofishana, kuna kugombana kama vikombe ambavyo pia vinagongana kabatini, hata binadamu na wanandoa ni hivyo hivyo. Kwa sasa pindi itakapotokea hilo, basi hiyo ndio itakuwa silaha ya hao maadui wa Zuchu. So Zuchu, she has to enjoy her life. She has to enjoy her marriage without telling people, without showing people kwamba hey, sasa naonyesha. I think that could be better. That could be better. Lakini mifano ya kuigwa ipo hapa hapa kwamba Nandy yupo aliolewa na Billnass. Lakini je, kuna mtu uliona kwamba Nandy akaandika labda akaandika kwenye bio yake Mrs. Limo au Mrs. Billnass? Kuna wasanii wakubwa, basi tuseme Nandy ni msanii wa kawaida. Beyonce ameolewa na Jay-Z. Lakini kuna sehemu mliona kwenye biography ya Beyonce akaandika Mrs. Sean Carter. You will find that hakuna kitu kama hicho. So you might think, na unaweza ukakubaliana na mimi kwamba huenda kweli Zuchu alikuwa anafanya kwa ajili ya kuapprove watu, which is very wrong. Very, very wrong. So huo ndo mtazamo wangu, mambo mawili ambayo Zuchu pengine angeyazingatia, na kama pengine atajishauri baadaye kama ataiondoa hiyo Mrs. Nasibu, inafahamika hata usipoweka kwenye biography, wewe tunakujua ni msanii na umeolewa na Diamond Platnumz. So tunajua hilo. So nafikiri hivyo ndo vitu vile ambavyo mimi ningetamani Zuchu angevifanya. Kama na wewe ni shabiki yake Zuchu, unaweza kuwa na mtazamo wako, unaweza ukaniambia kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.